Karibu tena mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika NBC Premier League. Wakati huu tunaangazia mabao bora 10 pamoja na saves 5 kali. Tutamwangazia mkali wetu kwa wiki hii pamoja na kuona kile ambacho lenzi ya kamera yetu zilikinasa. Mabao 10 bora kwenye ligi kuu ya NBC wiki hii ni kama ifuatavyo. Namba 10, Idi Suleiman Nado, Azam FC dhidi ya KMC.
Dube Prince Mpumelelo. Dube jaribu kwa Anton Mkandala anayenyanyua nafasi kwa Nado ndani ya kamba. Idd Selemani Ali Nado anaweka kambani na kuandika bao la kwanza kwa Azam Football Club. Bao la utulivu sana, alikuwa anasubiri tu mpira. Abdulkarim Amin CEO wa Azam Football Club amesimama na makofi mawili matatu kwa kijana wake. Tazama cross Anton Mkandala kwenye kichwa cha Idi na kushangilia, alafu ana mambo mengi mpira akauweka ndani ya kamba taratibu. Idi Selemani.
Namba 9, Paten Konu, Namungo dhidi ya Geita Gold.
Kitu ya kona imewekwa ndani, ile inachezwa na utosi. Umepigwa utosi wa maana kweli kweli. Sijamaliza maneno ya kona mujarab kweli kweli, inakwenda kuchezwa na utosi ule mpira wa kona, akiucheza ule.
Namba 8, Tariq Seif Kiakala, Polisi Tanzania dhidi ya Mbeya City.
Kenneth Kunambi. Haya, Tariq Seifu Kiakala ni kama anawakomesha Polisi Tanzania, anawapigia simu hello. Ni mchezaji wao wa zamani huyu. Mmoja kati ya mabao mazuri sana likifungwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Iliinuliwa nzuri sana na Kenneth Kunambi, akajitwisha Tariq Seifu Kiakala, nyota wa zamani wa Yanga, ikajawa.
Namba 7, Elias Maguli, Namungo dhidi ya Geita Gold.
Edmund John anaiacha tam tena, pasi ya kutambaa imetambarizwa mithili ya nyoka, wanakuja Geita Gold, tisha kama anakwenda hivi, anarudi nyumbani, nyunyiza mtungi ndani kule, super sana hii. Utosi wa maana mno umepigwa hapa, utosi wa maana kweli kweli. Elias Maguri, tazama heda, angalia Majalo mujarab kweli kweli, ikaguswa Deogratias Bon.
Namba 6, Hamis Kiiza, Ruvu Shooting dhidi ya Kagera Sugar.
Wekwa cross ndani, Chiza! Hamis Chiza Diego. Hamis Chiza Diego. Huenda akawa cross nzuri ya Ufudu, umaliziaji mzuri wa nyota zamani wa Simba na Yanga. Hamis Chiza Diego anaitanguliza Kagera Sugar.
Namba 5, Rodrigo Figueiredo, Singida Big Stars dhidi ya Mtibwa Sugar.
Na kujiamini, ingizwa ndani kwa Tegu, inakwenda nyaa kambani. Tegu Fagrido, Rodrigo Di Cavayo anaweka kwenye kamba mapema tu kunako dakika ya 12 ya mchezo. Iliwekwa moja hivi ikawa kama inataka kuguswa, lakini wote ambao waliruka wakaikosa. Tegu alifanyiwa madhambi yeye mwenyewe na Pasco Kadiamba Kitenge, akapiga yeye mwenyewe. Azizi Andabwile kama alitaka kucheza kwa kichwa akaukosa, alikwenda akaukosa. Alichokifanya ni kama kumpoteza tu Mohamed Makaka, akiamini utaguswa mpira wa wachezaji wengine.
Namba 4, Mustafa Simon, Coastal Union dhidi ya Tanzania Prisons.
Mustafa Simon Lukombi kwenye kamba, anawaambia tulieni niwape shule. Anageuka kuwa mwalimu wakati huu Mustafa Simon Lukombi. Ho, anaambia kushoto kulia, kushoto kulia, anawaimbisha inukeni.
Furaha inazidi kina kwa mashabiki wa Coastal Union. Wako nyumbani wapate nini zaidi ya hiki alicho hapa Gustafa Simon Lukombi. Wameleta maswali mengi sana katika bench la Tanzania Prisons. Wanaangalia muda, wakati ndio kwanza wameingia, wakati shida ilianzia hapa. Masinda alimng'ang'ania Mabad, what a free kick! Pigo moja zuri sana Gustafa Simon Lukombi, product kutoka kwa wananchi, alipita Gwambina.
Namba 3, Muhsin Makame, Dodoma Jiji dhidi ya Ihefu Sports Club.
Burunyo Okwa ingiza mpira moja ndani kwa kino kataa, bado Makame Chuma, Mohsin Malima Makame Triple M akionyesha hasira kweli kweli baada ya kupiga mche wa maana mwana ukome.
Namba 2, Medie Kagere, Singida Big Stars dhidi ya Mtibwa Sugar.
Duchu ananyang'anywa. Haya, Kibabage ingiza mpira moja ndani kule, bado hajaondoka. Medie Kagere, Kagere, Medie Kagere bull striker anaandika chuma ya pili kwa Singida Big Stars na inakuwa goli lake la 7 katika msimu. Mpira ambao unahisi kana kwamba usingekuwa na madhara aina yoyote ile. Angalia huo mpira ambao ulivyoanza, Kibabage akaupiga mpira moja ndani kama ukaparazwa hivi, na Deus Kaseke akaseti uzuri kweli kweli. Medie Kagere bull striker, Masai Godfrey lawama atazibeba kwa sababu alikwenda si kwa nia kutaka kucheza ule mpira kwa umakini, bali ni kama kupeleka msasa hivi alivyokwepwa tu.
Na nambari 1 ni Yacouba Songne, Dodoma Jiji dhidi ya Ihefu.
Za kipinga kuashiria anzisha mpira, acha kuchelewesha muda. Yacouba Songne, haya ndani ya 18, control maridadi. Yacouba Songne, no one can stop reggae, ndo anachokiendeleza hapa. Msumari wa pili wa maana kweli kweli, utulivu wa hali ya juu. Angalia mpira mrefu akaweka control moja maridadi kweli kweli ndani ya 18, watu wakawa wanatambaa tambaa wenyewe, akaachia mkwaju kwa mguu wake wa kushoto. Rahim Sheikh Abdallah
Na saves 5 bora kwa wiki hii ni kama ifuatavyo. Namba 5, Ishak Hakimu, Ruvu Shooting dhidi ya Kagera Sugar.
Dunia tena. Imewekwa pasi moja nzuri, nafasi ile kwa Kagera. Amis Chisa. Mpira unakwenda nje. Kazi nzuri wa Ruvu Shooting. Baraka Mtui akihakikisha anakula.
Namba 4, Idrisu Abdullah, Azam FC dhidi ya KMC.
Cheza mpira pale, anakataa. Idris mpira.
Namba 3, Rahim Shehe, Dodoma Jiji dhidi ya Ihefu.
Tigere giza mpira moja ndani kule, bado hujaondoka. Roti anaucheza mlinda mlango, what a save! Wekwa mpira moja ndani hivyo, akafanya maskhara vijana wa Dodoma Jiji. Rahim Sheikh Abdallah kaiokoa timu yake na mauzauza zaidi. Victor Akpan pia ni kama ulimgonga
Namba 2, Hussein Mohamed, Polisi Tanzania dhidi ya Mbeya City.
Idi Bahati Kibagwile. Oh! Mohamed Hussein anamhakikishia James Samuel kwamba nyavuni ina vitu vya kuweka. Cheki hiyo. Mohamed Hussein alifanya vizuri sana katika michuano ya
Namba 1 ni Mohamed Makaka, Singida Big Stars dhidi ya Mtibwa Sugar.
Clement. Haya, Tegu anacheza vizuri kweli kweli. Mohamed Makaka, save ya kibabe, aliwekea uzuri kweli kweli, akaachia mkwaju kwa mguu wake wa kulia.
Na mkali wetu kwa juma hili ni nyota wa kimataifa wa Burkina Faso anayekipiga tokea kwa wakulima wa mpunga Ihefu Sports Club, wajukuu wa Mbogo Maji kutokea Mbarali Mbeya. Yacouba Songne aliyejiunga dirisha dogo na wanambogo Maji akitokea kwa wananchi Yanga, tayari ameshaonesha ni kiasi gani yeye ni muhimu katika kikosi cha walima mpunga hao. Akiwa akacheza michezo mitatu pekee, Yacouba takwimu zake zimekuwa msaada kwa Ihefu Sports Club na kuweka hai matumaini yao ya kumaliza nafasi za juu na sio kushuka daraja tena. Dhidi ya Singida Big Stars, Mbogo Maji wakiwa nyumbani alisawazisha na kuwapatia alama moja muhimu. Na mechi ya walima zabibu Dodoma Jiji, Rastaman Sonye alifungia Ihefu bao la pili baada ya hapo awali kutengeneza bao la kwanza kwa kisigino safi.
Ule Adeyum Saleh Ahmed Roti kula tena nguzo. Sonyi anafanya nini? Bado anagonga kisigino. Okwa! Nelson Okwa anawapa uongozi Ihefu katika mechi ambayo anaanza. Mwana Ukome kagonga besela. Yacouba Songne ambaye akausukuma tu kimiani ule mpira taratibu kwa guu lake la kushoto.
Lenzi ya kamera yetu wiki hii imemnasa Richardson Ng'ondia, kiungo nyota wa wagonga nyundo kutokea jijini Mbeya, namna alivyowachambua walinzi wa Polisi Tanzania akiwahesabu mmoja mmoja baada ya mwingine, lakini mwisho akashindwa kuweka mpira nyavuni.
Richardson Sebastian Ng'ondia jaribu kufosi mambo. Tariq Seif Kiakala kwa Ng'ondia. Ng'ondia amefanikiwa kupita, bado nayo Richard Sebastian Ng'ondia anapita. Ng'ondia alianza hapa, Richardson Ng'ondia walianziana vizuri na Tariq, akachukuliwa mtu akavishwa tena mwingine.